Mjue mwanamke mtafutaji na umuhimu wake katika maisha yako. Mara zote wanaume tumekuwa tukiponzwa na tamaa ya ngono inayosababishwa na macho, hali ya kuvutiwa na mwanamke mwenye sura nzuri, makalio makubwa, imepelekea wengi kukimbilia uzuri wa sura na maumbile na kumpoteza mke bora. Kaka, pamoja na pesa ulizonazo, tambua utamwendesha na kumtumia utakavyo mwanamke anayejivunia mwili wake ili apate pesa. Huyo utamfanya utakavyo, hata umsaliti mara ngapi, hawezi kukuacha, sababu bado anazitaka pesa zako. Kitu kingine nikwambie tu kaka, mwanamke mtafutaji na anayejua thamani ya mwili wake kamwe hawezi kuwa mtumwa wa pesa zako. Ana uhakika kuwa anaweza tumia nguvu na akili yake kujipatia pesa na sio ngono. Mwanamke mtafutaji siku zote anajiamini na hapendi kuyumbishwa yumbishwa. Mwanamke mtafutaji anajua muda gani avae vizuri na atoke kwenda matembezi, na muda gani ashinde shambani, ofisini au kazi yoyote inayomlipa. Mwanamke mtafutaji hana muda kulilia penzi ambalo anaona halina mwelekeo. Mapenzi kwake ni kitu cha ziada tu. Akili yake ipo katika kazi na pesa zile anazotafuta kwa jasho lake. Kaka, una kila sababu ya kumheshimu mwanamke anayekesha usiku na mchana kutafuta maisha, halafu kaheshimu mchango na mawazo yake, kisha mkatafuta mtaji na kuwekeza kwa kila anachokifanya, basi ndani ya muda mfupi mtajenga na kumiliki magari. Mpe fursa mwanamke wako, mpe uhuru mwanamke wako, heshimu mawazo ya mwanamke mtafutaji, maana kuna siku ndio atakuwa chachu ya mafanikio yenu. Niwape hongera sana wanawake wajasiriamali wote mnaoamini katika kazi, na sio wale wanaolala mchana alafu usiku winda wanaume za watu. Hao ndio tunawaita wachawi. Mwanamke, piga kazi, kataa kuombaomba. Shilingi 5,000 yako ina faida kubwa na inakutosha kuliko unayopewa kwa masimango. Hakuna mtu anayehitaji mwanamke goigoi. Kaka,